Asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Yes.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Yes.
Amwaminie yeye hata hukumi, amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu ulipendwa, sisi tulipendwa wakati tuwenye dhambi. Tulipendwa hatujaokoka. Amen. Tulipendwa hatujabadilika. Tulipendwa hatujamjua Mungu. Tulipendwa bado sisi tuna tabia zote za kidunia hii. Tulipendwa bado tuna hasira. Tulipendwa bado hatujatubu. Tulipendwa. Sikia mpendwa, sisi ni wakupendwa sana. Na mimi natangaza mwaka tunaoingia ni mwaka wa kuhurumiwa na kupendwa. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtuma Yesu kuja. Hakuja kutuhukumu, amekuja kutufanya kuwa wema. Hakuja kutupa sisi hukumu, amekuja kutusamehea na kutuponya na kutujaza nguvu zake na kutufanya wana wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu asikudanganye, sisi hatuhukumiwi kama umeamini Yesu. Hatuhukumiwi. Sikia, kama uko hapa unangoja Yesu na umemwamini, wewe ni tiki. Wewe ni material ya mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa maana tumependwa. Mungu hakuangalia udhaifu wangu, aliangalia anavyonipenda. Mungu hakuangalia dhambi zangu, aliangalia anavyonipenda. Mungu hakuangalia dhambi zako, anaangalia anavyokupenda. Nisikize vizuri, makosa uliyokosa juzi jana, leo kwa kumwamini Yesu umesamehewa yote. Umesamehewa. Umesamehewa. Mwambie mwenzako kama umeamini Yesu umesamehewa. Haijalishi ulifanya nini juzi na jana. Haijalishi ulifanya nini juzi na jana. Kuanzia saa hii, mwambie kuanzia saa hii, kama umemwamini Yesu kwamba ni mwokozi wa maisha yako, basi ya kale yamepita, mapya yamefika. Wewe umesamehewa na huhukumiwi tena. Wewe ni mwana wa Mungu. Mpe Yesu makofi mazuri. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Soma mstari wa 17 unasemaje? Wa 17 unasemaje?
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Yes. Hakuja kukuhukumu wewe. Hakuja kuhukumu wewe. Alijua wewe ni mwenye dhambi tayari. Alijua umeshahukumiwa. Ndio maana ulikuwa unapata mateso. Mateso ni adhabu ya mtu aliyehukumiwa. Amekuja kuondoa hukumu. Amekuja kuondoa mateso. Akupe amani. Akupe uzima. Akupe baraka. Akuponye. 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 Akufungue. Akutakase. Akubadilishe. Bwana asifiwe sana. Akufanye wa maana. Kila mtu anayeenda kwa Yesu anapata uzima, anapata amani. Jana nilifurahika na mzee aliyekuja hapa kwa harusi. Baba yake bibi harusi. Baba yake bibi harusi. Jana alisoma hapa. Baba yake bibi harusi wa jana alisoma hapa. Na msichana akawa ameketi pale na mumewe, ndoa imeshafungwa.
Na akasema sijakanyaga kanisa, lakini haya nayoona kama ndiyo haya, mimi naamua. Hajakanyaga kanisa tangu kuzaliwa, lakini akasema hivi ambapo huyu msichana wangu Janet amenionyesha mimi raundi hii, na amevaa kawala ngapi? Au kavua, tusimwambie akavue. Alivaa kawalahi yake akisimama hapa na kaunda yake ya mshono mzuri, na akasema kama hii ndiyo kuokoka na hii ndiyo kanisa, mimi mmenipata. Na ni mzee ambaye watu walikuwa wanamuogopa sana, ana sheria kali, lakini hapa kuna msemo unasema ni mkate gani ambao hawezi munyika ndani ya chai? Hata kama mkate ni mgumu kiasi gani, ukiutia ndani ya chai utamumunyika tu. Bwana asifiwe sana. Nikaona mzee amekanyaga hapa na ameanza kumumunyika, anasema kama hii hivi alivyoonyesha huyu mwanangu Janet, hivi ndivyo kuokoka, basi mmeniwahi. Kajua mkate huu mgumu, huu mkate mgumu unamumunyika huu. Bwana asifiwe sana. Kaambia waharusi, baada ya muda pangeni muje tumfuate mzee, tumfuate tukamsalimie. Alisema neno ya maana sana, by the way. Alisema nimepata mwana wa kiume. Mahali ya huyu Janet amenifanya nimepata mwana mwingine wa kiume. So mwanangu, utakuwa mkinijua mimi na kula kwangu na kuvaa kwangu, nimepata mwana wa kiume. Si mambo ya maana hayo? Nataka tupange, tumwambie sasa mmemaliza harusi, pangeni muda twende tumuone mzee. Tumbebe vitu. Huo mkate utie kwenye chai. Huo mkate mkavu utie kwenye chai. Umumunyike. Bwana asifiwe sana. Akiwa huyo ambaye hajakanyaga kanisa, kwa kukanyaga hapa jana alijihisi hata yeye pia anahitaji kuwa mwokovu. Je, na wewe? Basi yeye kwa kule kutamani kuokoka ameshaokoka. Kule kutamani, Mungu haangalii unayoyaongea, anaangalia unachokifanya ndani ya moyo. Unaweza kuwa hapa wewe mshirika na kuwa bado hujaokoka, na kila siku uko wapi? Hapa. Jiwe ndani ya maji na kaji, lile jiwe ndani ya mto ndani ya maji, ukienda kuligusa ni safi. Jiwe na magogo yaliyo ndani ya mto yanakaaje? Magogo ndani ya mto yako hapo majini, na wewe unaenda kuoga, unatakasika, unatoka umetakasika, unachota hiyo maji, unaenda kwenye nini? Kufua na kuoga, unatakasika. Lakini hili gogo ndani ya maji walionaje? Silingekuwa hili limetakasika kitambo, singekuwa limetakasika, maana liko majini ndani. Watu wakasemaje? Hata mimi pia nataka kukaa hapa majini. Maana wewe jiwe, wewe gogo unanipendeza, wewe ni msafi uko ndani ya maji. Kaliguse, lapeleza, hata limemea vitu ndani ya mmea green yake hapo ndani. Basi sawa na mtu asiyebadilika akiwa ndani ya church. Mwangalie mwenzako, mwambie, kwani wewe? Kwani ni wewe? Mkristo asiye badilika. Kama ni roho mbaya, mbaya. Kama ni msengenya, sengenya. Na Yesu anaimba Yesu tena aimbe hata aombe na lugha. Nimejaa tele pepo. Kama ni mchoyo, mchoyo wa kawaida. Kama ni nyambo, nyambo kawaida. Kama ni mkataa mtu kawaida. Lakini kuvaa Kikristo hata kuimba anang'ala ngala sie anang'ala. We unaona anang'ala ngala, angalia hapo ndani ya moyo. Utakuta hata si mtu, ni gunguna. Gunguna la Mungu. Sikia, kufikia leo amua kupendwa na Yesu, usamehewe dhambi zako zote. Sasa hivi kusamehewa dhambi si gharama, ni kusema Yesu Bwana, nitafuata mapenzi yako.
Maombi mengi, wana mtu anaombewa, anapiga nduru, anapiga sama zote, anagagaa. Haya yote ni sarakasi za pepo na mtu. Kuokoka ni kitu cha taratibu sana, na kupona unapona taratibu sana, ni ushuhuda tu utatoa. Bwana asifiwe sana. Hata mimi nilipokuwa nikiombewa kupona sikugagaa. Mwenyewe sikuwa na nguo safi, na nilikuwa na nguo chafu, hata kama ningeligagaa singelionekana ni chafu, already zilikuwa ni chafu. Sikuwa na kama hizo. Bwana asifiwe sana. Lakini na hivyo vigogo vyangu vitatu sikugagaa. Niliombewa nikaambiwa, ndugu umepona. Kamwangalia akaniambia umepona. Nikapokea. Nikamwambia sasa fanya nini? Akasema nifuate. Nikamfuata. Nikakutoka nyumbani. Nikatoa chakula ambacho mganga aliniambia nisile, kaswaga. Akaja chakula kingine tena ambapo mganga aliniambia nisile, kaswaga pia. Nimepona. Nimepona mpaka leo. Sikugaagaa, sikuongea kwa lugha, nini jamani? Leo pona taratibu hapo ulipo. Pona, pona tu, pona. Nasema pona kwa maana jinsi hii Mungu alikupenda, pona. Pepo linaangalia huyu mtu amejua siri au hajajua siri. Pepo linaangalia. Pengine utafikiri vile amepiga pindu, amegaagaa ndivyo amepona. Hapana. Amesonyolwa sonyolwa kusini. Ni kusonyolwa ni kufanya nini? Kukwaruzwa. Kwa hiyo kukwaruzwa. Kunaweza kukwaruzwa lakini kule hata kutoka damu. Kusonyolwa basi. Bwana asifiwe sana. Nguo zimechafuka vipi? Ni hapana, hapana, hapana. Leo nataka upone kistaarabu. Upone kisikukuu. Yaani pona mdogo mdogo. Pona chini kwa chini. Bwana asifiwe sana. Hakuna nduru, hapana. Kama toka nduru acheni toke. Lakini nasema leo ingia sikukuu uzima. Hapana sikukuu. Toka hapo mlangoni leo uzima. Nasema pona ulipo. Nimetuma nitangaze kwa maana jinsi hii Mungu amekupenda, ametuma mwanawe kuja akuponye, akusamehe dhambi zako zote, akuponye magonjwa yako yote, akusamehe dhambi zako. Jibu, akusamehe dhambi zako, anisamehe dhambi zangu, aniponye magonjwa yangu. Kuanzia leo sikia kupendwa. Unapendwa. Mguse, mwambie unapendwa. Mwambie unapendwa. Kwanza muangalie, alafu ndio mpe moyo. Muangalie kwanza, alafu mwambie unapendwa wewe. Amen. Kama unapendwa, pendwa kweli wa kupendwa mbele ya Mungu, wewe ni kipenzi. Yesu amekuja, amekubali kuteswa ili akukomboe, akusamehe dhambi, akuponye, akuinue, akupe kibali. Kama ulikuwa hupendi, kuanzia leo, kama alikuwa hupendi, kuanzia leo utapendwa. Amen. Sikia leo nasema pendwa, nunuliwa vya sikukuu, pangiwa sikukuu, pelekwa outing. Na kama huyu mzee apeleke out, utajaribu pia kwenda out. Si mbona peleka out? End out. Pata kupendwa. Kama ulikuwa unadharauliwa, heshimiwa sasa. Kila magonjwa ya tumbo, kwa kuongea hivi nataka hiyo tumbo ipone. Kila magonjwa ya asma, kwa kuongea hivi nataka hiyo magonjwa ya asma yaende. Kila mshipa uyeyuke, kila shida iende. Bwana asifiwe sana. Ukosefu wa kazi uende, biashara ifanikiwi kuanzia saa hii. Fanikiwa, ongeza capital, ongeza wateja, zidisha faida kwa jina la Yesu. Kwa maana jinsi hii Mungu alitupenda akamtuma mwanawe akaja ili atubadilishe maisha. Badilika maisha, badilika maisha. Nisikize nikwambie vizuri, kama biashara yako unaona haiendi vizuri, kainenee. Ukiondoka hapa enda ukainenee.
Wewe biashara sitaki, nataka ubadilike. Inasikia hizo barabara zinenee, hizi barabara ileteni wateja hapa. Sitaki watu wakupita pita huko, nataka wateja waje na wafika hapa wanunue bila kuuliza mwisho wa bei. Bwana asifiwe sana. Naongea maneno ya juu juu sana leo, naongea maneno ya juu juu sana. Biashara yako isiyokupa faida kainenee, nakupa karama ukainenee, nakupa karama ukainenee. Nyumba yako isiyokufaa kainenee. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu, alipenda mimi, alikupenda sote, aliwapenda wazuri kwa wabaya, aliwapenda wenye elimu wasio elimu, aliwapenda warefu na wafupi, aliwapenda wanono na wembamba, wote amewapenda kwa pendo moja. Wewe ni mpendo kwa Mungu, na kwa ajili hiyo pokea karama. Nasema pokea karama. Maneno yako yawe na maapizo, utakachoenda kunenea kiwe hivyo hivyo, bora ukanene kizuri, usiende na kibaya. Umekuwa na karama, sasa ngoja nikaue huyu na hiyo karama nimetoa kwa. Bwana asifiwe sana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako. Sema sote, ufalme wako wapi? Hapa, hapa, hapa. Uje kwako. Nisikize vizuri, ninakutabiria ufalme wa Mungu kuja kwako. Baba yetu uliye mbinguni, Baba yetu amechanganya sote, kila mtu kwa hapa, sisi ni wandugu na wadada, tunachukua Baba mmoja aliye mbinguni, hana kubagua, hana mlevi au mvutaji, hana mzinzi, mwivi au mkora, sote tu wana wa Baba mmoja. Anasema jina lako litukuzwe na ufalme wako uje, uje hapa tulipo, mapenzi yako yatimizwe. Yanatimizwaje? Yatimizwe hapa duniani kama yanavyotimizwa mbinguni. Wanateta, wanakosana, wanaibiana, wanachukiana, wanakataana. Ukitaka ufalme wa mbingu ukujilie, penda. Nipende nani? Penda asiyependeka. Mungu ni pendo, ametuokoa sisi bado mikononi ya dhambi. Amen. Na ufalme wa Mungu na sasa unakuja. Sikukuu inaleta ufalme wa Mungu. Ni sikukuu maana kuna Yesu anazaliwa. Anazaliwa aniokoe akuokoe. Anazaliwa anitengeneze akutengeneze. Anazaliwa anibadilishe akubadilishe. Anazaliwa aninue akuinue. Anazaliwa anitakase akutakase. Anisamehe akusamehe. Sote tutakaa kwa Baba mmoja. Nasema kuanzia leo, pokea uwana. Wacha mapenzi ya Mungu yatimie kwako. Mapenzi ya Mungu ni mtu awe mzima. Mapenzi ya Mungu ni mtu awe na afya. Mapenzi ya Mungu ni mtu abarikiwe. Mapenzi ya Mungu ni mtu afanikiwe. Mapenzi ya Mungu ni mtu ainuliwe. Mapenzi ya Mungu ni mtu aheshimiwe. Pokea mapenzi ya Baba. Pokea. Kutoka hapa tembea na ujasiri. Mimi ni wakupendwa tu sana. Jivyoga vyoga. Amen. Wewe ni wakupendwa tu sana. Ufalme wa Mungu uje wapi? Ndani yako. Ukija ndani yako watu watajua huyu mtu ameokoka. Ukija ndani yako utabadilishwa jina. Ukija ndani yako utabadilisha historia. Naomba ufalme wa Mungu uje kwako. Kazi yote utaifanya hii kwa ufalme wa Mungu uje hapa. Mmetoa pesa yenu, hii pesa yote mmetoa hapa ingeliwasaidia mambo yenu ya nyumbani. Mmeitoa kuijenga kazi ya Mungu hii. Ufalme wa Mungu uje kwako. Mapenzi yako yatimizwe. Hebu tuende Mathayo 6:9. Mathayo 6:9.
Mathayo 6. Mathayo 6 anza 9.
Basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
Ehe. Ndio. Ehe.
Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasameheavyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Yes. Amina.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naomba haya maandiko yatimie kwako hivi. Naomba haya maandiko, mshirika wangu, mwanangu, enda sikukuu ukiwa na haya maandiko, ujue kuna Baba aliye Baba yangu uliye mbinguni. Hapana, nitakuwa naongea unafiki, ni ubinafsi. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako unijilie, ufalme wako unitawale mimi, ufalme wako uniongoze mimi, ufalme wako unilinde mimi, ufalme wako uniponye mimi.
Amen. Amen.
Kama Mungu ni mfalme, hakosi maaskari.
Amen.
Maaskari wa kusafgadi wewe. Pokea kulindwa, mapenzi yako yatimizwe hapa maishani mwangu, hapa ninapoishi, katikati ya watu naoishi nao, mapenzi yako yatimizwe vile vile kama yanavyotimizwa mbinguni.
Amen. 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 Amen.
Nipe riziki, tupe riziki yetu, tusamehe makosa.
Amen.
Hapo ndio kwenye kitu gani?
Yes.
Nisamehe kama mimi, kama huna uliyesamehe, usinisamehe maana mimi sisamehe.
Makosa na vyokusamehe walio.
Nisamehe maana mimi nasamehe. Nisamehe mimi kama ninavyosamehe aliyenikosa. Na usinitie majaribuni, na wewe mwenyewe usiende majaribuni. Usinitie majaribuni, lakini niokoe na ule mwovu. Mshirika, na usiende majaribuni ukajipeleka kwa mwovu. Unaweza Mungu hakupeleka ukajipeleka mwenyewe.
Ndio.
Unaweza Mungu hakupeleka ukajipeleka mwenyewe. Usinitie majaribuni ukajiingiza kwenye wingi. Uniokoe na ule mwovu, ukaenda kwa mwovu. Sasa Mungu afanye. Si ya kuacha au utafanya. Kama ni wewe kwa mimi unajiendea. Amen.
Amen.
Kwa maana ufalme ni wako na nguvu na utukufu. Ufalme wa Mungu hautapungua. Nisikize, alivyoponya anaponya na ataendelea kuponya.
Amen.
Alivyobariki anabariki leo, ataendelea kubariki. Alivyolinda analinda, ataendelea kulinda. Alivyokomboa anakomboa na ataendelea kukomboa. Ukombozi si nguvu ya mtu, ukombozi ni pendo la Mungu na imani yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Anaposema nyenyekeeni mbele za Bwana, si kunyenyekea huku, si kunyenyekea huku ni kunyapa. Kuna kunyenyekea ukasema nanyenyekea mbele za Bwana, nanyenyekea, si kunyenyekea. Kunyenyekea ni kuwa mtiifu. Kunyenyekea ni kuwa mtiifu. Mtu anaweza akanyenyekea sana, anaja kwako ananyenyekea, kumbe anakupangia vibaya sana. Mtu anaweza akuonyesha upendo, anakupenda. Amen.
Amen.
Kumbe hakupendi. Anaweza akukumbatie na kumbe hakumbatii. Anakukumbatia na kumbe huko anakutolea msumari. Wanasema huyu ndugu, huyu dada.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ule wimbo anasema umekufaje Abineri? Abineri ni nani? Ni Abineri. Umekufaje? Aliuawaje? Alionyesha upendo. Kama wangelistedi hivi vita, huyo mtu angeliona cha mtema mafuta. Lakini alionyesha upendo, akaona ni ndugu yake, wacha nimkumbatie. Nimekuja nikumbatie mpendwa, vile tutakumbatiana hapa. Mtu asikumbatiwe kubali kumbatiwa haraka haraka. Hadi anakumbatia, anakuzuilia, kumbe hapa anamkumweni. Anakukumbatia, anakukumbatia. Ukimaka mkumweni umeingia wote. Si kila mtu akukumbatie. Muangalie ananikumbatia ni nani na mbona unanikumbatia? Unasikia Paulo? Hata washirika wote wazuri sana. Nafikiri anakukumbatia hapa. Anakuambukiza kila mtu nao. Yes. Anakuambukiza mashaka. Mtu wako moyo pale. Yule aliyekukumbatia. Anaenda na amekuachia. Ndio maana corona hatupeani mikono, tunapeana kono. Nisikize vizuri. Nataka leo ufanikiwe. Nataka leo ubarikiwe.
Amen.
Nataka leo upone.
Amen.
Kupona ya leo si lazima fujo. Pona kistaarabu.
Amen.
Pona kistaarabu.
Amen.
Si lazima uvunje viti. Kuna lipepo hapa la kuvunja viti. Kuna lipepo la kuvunja viti hapa. Hata atakuweka na kivunje. Atafanya vituko mpaka kipayule. Yaani ukianza tu kemea, anaanza kulalia kiti. Akivunja kiti, pepo limeenda. Kesho anavunja kingine. Yaani hapo kuna pepo amevunja vitu zaidi ya 70. Mtu mmoja. Mhubiri akisema tu, akianza kuongea kwa nguvu, pepo limekuja tayari. Hapa ni lazima nivunje kitu leo. Tumevinunua kwa gharama. Kule kuna vitu vingi vimevunjwa kule. Pepo huyu haendi pale. Ngoja tutengeneze ile nyingine alafu uje ujiangushe upigike wewe. Na mwingine ni atapikie wa huduma. Ukianza kwambia toka hii asubuhi, mchana toka, jioni toka, Jumapili ijayo nitakuombea ukatapike nyumbani mwako. Utapike we utosheke. Hata ukizunguka ukiangalia hivyo vifanya uamuke tena. Usiku ukifika uanze tena mpaka utosheke tena. Asubuhi ukiangalia hivyo basi muongo utaokoka. Utaokoka siku hiyo. Bwana asifiwe sana. Na kama ni kuvunja kiti, nitakuombea utakapoenda kwa kiti chako kutoka kwa nje. Basi upigane na hiyo kiti yako mpaka kesho. Utaokoka siku hiyo. Ya kanisani ifanye kulia kidogo angalau mwili. Amen. Bwana leo Bwana kustarehe. Lakini wale wanaotapika wako hapa. Wale wanaotapika pia leo hawako hapa. Leo nahubiria watu wa staarabu. Leo sio kutapika. Leo watu wameokoka. Bwana asifiwe sana. Tusikize vizuri na maana nasikia njaa. Naona kule ile jinsi nilikuwa kwa sawa. Ndio.
Mwenyewe taratibu taratibu, simama, tupa miguu yako na kulia. Nataka kukuta kitu.